أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ووضعنا عنك وزرك، ووضعنا عنك وزرك، kwa maana ووضعنا وزرك عنك, au sio? Si mafuuli huyo, wa huwa mudhafu wal kafu al-khitab mudhafun ilayhi, lakini mafuli kachelewa kukaa, kuna faslu kati ya kafu al-khitab na ani ya jarri litakidi. Lengo ni kusisitiza tu hapo. Wadhana anka wizrak, tukakuondolea wewe mambo mazito, kwa maana hatatna anka hamlaka thaqila, tukakuondolea yale mambo mazito, maisha kwako mepesi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatatna anka hamlaka thaqila, tukakuondolea ile mizigo yako mizito, mambo yako mazito, mazonge mazonge we huna. So unaamka asubuhi hujui utakula nini, ukipata cha asubuhi cha mchana hujui utakipata wapi. Muhammad hamna habari hiyo. Tumekuondolea mambo mazito, ni wewe tumekuondolea yale mazonge ya kuchukiwa. Wa wadhana anka wizrak, tumekuondolea hatatna anka hamla thaqila, tumekuondolea yale mambo mazito mazito, alladhi, mambo ambayo anqadha dhahraka, mambo ambayo yaliuelemea mgongo wako. Si mafuuli hiyo, dhahra ni mafuuli hapo. Alladhi, mambo ambayo anqadha, ambayo ni fi'lu madhi wal fa'il dhamir mustatir taqdiruhu huwa yaudu ala man? Ala alladhi, ala alladhi, au sio? Yaudu ala alladhi, kwa maana hiyo ni aid, ni kiwakilishi rejeshi kinarudi kumtafsiri alladhi. Kwa hiyo anqadha dhahraka itakuwa ni jumla tusila, ni jumla tusila la mahalla min al-i'rabi. Dhahara ni maf'ul wa mudhaf wal kaf al-khitabi mudhaf ilayhi majrur. Wa rafa'na laka, hiyo lamu itakuwa lamu gani? Lamu la ajili, au sio?
Raka.
Wa rafa'na laka dhikraka, kwa maana rafa'na sha'naka wa maqamaka fi dunya wal akhirah, tukanyanyua ile heshima yako hapa duniani na kesho akhira. Wewe uko juu Muhammad sallam, uko juu. Wa rafa'na laka, tukanyanyua kwa ajili yako dhikraka, ule utajo wako. Anatajwa Bwana mpaka leo hii bado anatajwa tu. Mwenyewe hayupo, lakini bado watu wanamtaja tu. Tena wanamtaja kwa wema. Japo kuna wengine wanabeza Muhammad, na Muhammad si mtu wa kawaida tu bwana. Ah, Muhammad kwa ni nani? Wewe.
Mudi nani?
Wewe kwa Mudi. Mudi kwa ni nani? Si Mudi kawaida tu, kama Mudi tu Muhammad. Muhammad si mtu wa kawaida tu. Sawa, mtu wa kawaida.
Achukua sawa.
Anachukua yeye anachukua
Mwanadamu na mwanadamu sawa sawa.
kile rahisi tu. Ndio bwana mmoja alisema Muhammadun bashar la kal bashar waliyaqutu alhajar la kal hajar. Au sio? Muhammadul bashar, sawa, Muhammad naye ni mtu, lakini la kal bashar, lakini si kama mimi na wewe. Akaleta tashbihi tamthil. Kwa ni balagha, kaleta tashbihi tamthil. Waliyaqutu alhajar, madini ya yaquti naye ni jiwe, lakini la kal hajar, lakini sio kama wengine. Wewe chukua yakutu mfano wa simu, tubebe. Wewe chukua yakutu mfano wa simu, tia mfukoni hapo. Yakut, madini hayo tia mfukoni kama simu kubwa yake tu. Alafu mimi nibebe tofali la nchi 6, twende kwa Sonara. Na hato dina hela.
Wewe mawe wewe
Yote si mawe. Na hato dina hela. Kwa nini?
ina thamani.
Kwa thamani sana.
Subhanallah. Sasa Muhammadul bashar la kal bashar waliyaqutu alhajar la kal hajar. Vipi bwana? Tena wewe utalipia na nauli hilo. Hilo jiwe lako utalilipia na nauli. Na kule unakula usudi na senti 5. Lakini mimi naweza nikana yakuta nikeka hapa kama vile ajabu jana naweka simu yake mfukoni tu hapa. Nikapachika hapa kuna kunapokaa cheo cha polisi hapa, nikapachika yakuti yangu hapa kwa Sonara na kuna kuchukua hela. Kwa sababu Muhammad kama Muhammad mtu wa kawaida tu, wewe mshamba ni. Namjua namsikia. Kwa hiyo warafa'na laka dhikraka, tumenyanyua utajo wako. Fa inna ma'al usri yusra, wa ay ba'da dhiqi ya'ti al-faraj wa ba'da shiddatin yakunu al-makhraj.
Qala mufassirun, ba'da dhiq, baada ya matatizo yaliyokupata, ya'ti alfaraju. So farju useme ya'ti alfarju utatukana baba. Kiarabu hicho sio Kinengereko au Kizaramu au Kimatumbi. Ba'da dhiqi ya'ti alfaraju bifathi ra wala bisukuni ra. Idha qulta bisukuni ra satakunu shay'an akhar. Ongeza Allahumma ajil bifarjika. Wengine wanasema hivi, Allahumma ajil bifarjika. Allah, wewe unamtukana Mungu. Mungu ana farji. Wewe kisha ndo msikitini wanaomba dua kama hivyo, Allahumma ajil bifarjika. Matusi makubwa. Tatizo hawataki kusikiliza na hawataki kuuliza neno hili linasomwaje. Kwa hiyo fa inna ma'al usri yusra, ay ba'da dhiqi ya'ti al-faraju wa ba'da shiddatin yakunu al-makhraju. Baada ya matatizo unapata kidogo kaupenyo cha kutokea na upate kutesa kidogo mtaani, maisha yanakuwa mazuri. Fa inna ma'al usri yusra, humo humo kwenye uzito basi humo humo kuna wepesi. Kwa hiyo usikate tamaa, pambana. Kwenye kupambana kwako hapo, basi humo humo ndio utatoboa. Wewe unakotoboa umekapanga sasa, inna ma'al usri yusra, basi umekaa tu unasubiri. Kama mpiganaji ngumi, pigana kweli hapo hapo kwenye hizo raundi sita ulizoambiwa pigana hizo na kabangu hizo hizo, unatoka hapo, unatoka. Kaza msuli humo humo kwenye uzito na wepesi uko humo humo.
Serikali.
Kwa maana kama kuna kazi unafanya ngumu, basi hiyo hiyo kazi ngumu ndio humo utakapotokea. Fa inna ma'al usri yusra ba'da dhiqu ya'ti al-faraju. Hii Kiswahili inasema sasa baada dhiki faraja,
Naam.
Baada dhiki faraja inasema kwenye Kiswahili. Alafu anasema inna ma'al usri yusra, ay sayati al-faraju ba'da dhiqi, itakuja faraja baada ya matatizo. Wal yusru ba'da al-usri, na vile vile utapata wepesi baada kuwa ulikuwa katika tabu. Fala tahzan, kama ndivyo Mtume Muhammad, usihuzunike, wala tadhyar, wala usilalamike. Amesema fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Kwa nini huku imekuja hivi ikaanza na fau afu ukaja naanza na alif
Hiyo fau ya istinafi, hiyo fau ya istinafi, sentensi mpya. Lakini kujalifu na lam, kujalifu na lam, kujalifu na lam katika neno moja sio ishara kwamba hayo ni maneno mawili.
na lam?
Uzito ni huo huo mmoja. Ndio maana ya pili nayo akaekea alif na lam kuonyesha uzito ule ndio huu, lakini yusru imekuja kwa nakira biduni alif lam, kwa maana inaonekana ndani ya tatizo moja ulilokuwa nalo, lakini itakuja faraja zaidi ya tatizo ulilokuwa nalo. Ndio maana neno yusru hakuelekea alif na lam kuonyesha kwamba hiyo ni zaidi ya uzito uliokuwa nao. Na kuna hadithi Mtume alisema lan yaghliba usrun yusraini. Umeona? Kamwe zito moja haliwezi kushinda mepesi mawili. Kwa maana fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ujaji wa alif na lam katika neno al-usru, hiyo ni ishara kwamba ile uzito ni moja tu, lakini yusru hapo ni zaidi. Faraja itakuja zaidi ya uzito uliokuwa nao. Lugha hiyo.
Naam.
Hiyo alif na lam haikuja hivi hivyo, juu ina kazi maalum hiyo. Labda Mungu kapenda kuweka alif na lam hapo. Kwa nini alishindwa kusema fa inna ma'al usri al-yusra? Sangesema hivyo tu. Lakini alitaka kwamba kuonyesha kwamba faraja itakuwa nyingi, endelevu, lakini tatizo ni hilo moja tu.
Endelee.
Ndio Mtume akasema lan yaghliba usrun, kamwe tatizo moja halitoweza kushinda faraja nyingi. Ulikuwa huna kazi, kaona wala la njaa. Tatizo nini? Sababu huna kazi. Unadaiwa kodi ya nyumba. Tatizo nini? Huna kazi. Lakini ukuja ukapata kazi, kodi ya nyumba unalipa, ukanunua feni, ukaweka TV, ukafunua, ukanunua, ukavuta bomba, ukafuga kuku na nini. Yusru.
Imekuja biduni taarifi litikrari. Lan yaghliba al-usrun yusra,